Pia tuna facing za flies pale kwenye zipu. Tuna facing za flies pale kwenye zipu namna hiyo. Tunaweka alama. Sasa hizi facing za flies kuna moja ambayo inakaa chini, nyingine inaenda kufunika ile flies. Hii hapa. Hii inakaa inaenda kufunika hii, hii ni ya zipu. Sawa? Hii ni ya zipu. Kwa kama ni ya zipu, hii tunaitengeneza namna hii. Umeona? Sasa hii inakuwa inanyoka tu. Namna hiyo. Kwa hiyo tuna facing hii hapa ya kufunika pale kwenye fries na hii ambayo inakaa kwa chini. Zote hizi ni za zipu hizi. Namna hiyo. Lakini pia tunazo facing za mifuko ya nyuma, mifuko miwili ya nyuma. Facing za mifuko miwili ya nyuma. Mfuko wetu huyu jamaa na kiuno 34. Kiuno 34 tutaweka mfuko inchi 5.5. Inchi 5.5. Kwa hiyo tukikata inchi 7, inchi 5.5 hapa, hizi za kugeuzia 7.5 mara mbili. Kwa hiyo tutatengeneza kitu hichi hapa. Lakini pia wakati unatengeneza hivi unakuwa unapiga mahesabu yako ya kupata belt lako hapo, unajikuta umeshabakiza hapo. Namna hiyo. Hizi ni facing za mifuko ya nyuma. Sasa umeona kitambaa kinaenda hivi, kitambaa kinaenda hivi. Sawa. Facing za mifuko ya nyuma zozote lazima mfuko wa nyuma utobolewe kwenda hivi, haiendi hivi straight. Hata kama ni kitambaa cha mistari lazima mfuko ichingane kidogo. Hiyo ni ya nyuma tu na belt. Umeona? Kwa maana nilikuwa nakwambia unabakiza hivi. Kwa hiyo hii itakuwa ni belt yetu. Umeona? Na yenyewe inaenda hivi. Haiendi hivi, inakuwa ni mshazari, yani inakuwa ni parallel. Pale ndo mistari isiyokutana. Umeelewa? Kwa hiyo hapa pia tunapata belt yetu hapa. Tutaipata belt yetu hapa la kwenda hivi. Bila shaka tajiri utakuwa umenielewa. Sasa tukutane kwenye kugundisha na kushona suruali yetu chap chap. Kwa sasa tushamaliza kukata, tumekuja kwenye cherehani hapa. Before hatujaenda kugundisha na kunyosha vitambaa vyetu, tutakuja hapa tutatengeneza darts za vitambaa vya nyuma. Tukishatengeneza darts za vitambaa vya nyuma, tutaenda tutatengeneza ile linda letu, tutalishona. Alafu tukishalishona, tutaenda sasa kunyosha. Kunyosha na kugundisha na kupiga overlock. Are we together? Sasa vitambaa vyetu vya nyuma ndio hivi. Ndio maana tuliweka alama ya kutambua ndani ni wapi na nje ni wapi, ili tunapopiga darts tusichanganye mafaili. Kwa hiyo tunachokifanya, tutapiga hapa, tutanyoosha vizuri kabisa hapa kitambaa chetu. Kisha na sogeza hapa. Kawaida umeona hapa inapoishia Darts huwa ni inchi 3.5. Unaweza inapoishia tu hapa automatically huwa ni inchi 3.5. Umeona hapa? Unaona hapa automatically huwa ni inchi 3.5. Kwa hiyo hata usipopima ukaona tu inapoishia edge ya hii hapa ndio ukaweka alama. Na kawaida ya darts huwa inaenda inaisha, yani haiendi hivi, inaenda inaisha ili ikupe rahisi wa kuinyosha. Umeona? Inaenda inaisha mpaka kwenye ile alama yako. Hii umeona darts yetu ndio inakaa hivi. Nakuja napiga tena kingine cha nyuma hapa kama ambavyo tumefanya hivi. Kama nilivyokuambia, hata usipopima kwenye edge tu hapo unapoishia unaweka tu alama hiyo, inakuwa ni inchi 3.5. Cherehani zote yani ziko hivi, hata kama ni butterfly. Eti, hapo nasema hata kama ni butterfly, wakati hapa penyewe natumia butterfly, hata kama ni cherehani ya kawaida. Kwa hiyo sasa, kwenye linda yetu hapa, linda yetu ndio hii hapa. Kwa hiyo linda yetu ni linda fulani hivi ambayo ni linda mchomoko. Linda mchomoko. Kwa hiyo utanyosha hapa katikati, hakikisha kabisa hivi kitambaa kimekaa katikati, huku pamekaa katikati namna hii hapa na huku hivi. Umeona pamekaa katikati, alafu unapiga uzi wako hapa. Umeona? Umeona linda yetu. Linda yetu tunayoenda kutengeneza ni linda fulani hivi ya design hii. Umeiona? Linda fulani hivi. Ni linda fulani hivi ambayo sio kawaida ya zile linda ambazo tunatengeneza. Umeona? Linda fulani hivi mbenjuko. Ni mbenjuko kweli? Hapana. Kwa hiyo inakuwa hivyo, umeona? Ndio maana kama nakwambia linda ni tofauti na ambazo tunaenda kutengeneza. Ya kawaida tungeiweka hivi hivi. Ingekuwa linda ya kawaida ilitakiwa ikae hivi. Umeona? Ndio linda iliyozoeleka. Hivi hivi. Umeona? Namna hiyo. Kwa hiyo utaenda kunyoosha. Upande wa pili hivyo hivyo. Upande wa pili hivyo hivyo. Hivyo hivyo. Hakikisha imekaa center kabisa, kwa sababu isipokaa center kwenye kunyoosha itakusumbua. Isipokaa center kwenye kunyoosha itakusumbua. Kwa hiyo unachotakiwa ni kushona. Naangalia huku upande umeweka inchi ngapi, unapima ili viwe sawa na huku. Kwa hiyo unapima huku umeweka inchi 2, kwa hiyo na hapa unapima unaweka inchi 2 hapa, inchi 2 hapa. Namna hiyo. Kwa tukishamaliza hapo, kitu kinachofuatia, tukishamaliza hapo, kitu kinachofuatia ni kwenda sasa kunyosha. Unakumbuka wakati tunakata hatukuitengeneza hips hivi kwa sababu ilikuwa na linda. Umeona sasa hivi ishajichonga yenyewe hivi baada ya kuwa tumebonyeza hapo. Umeelewa? Imeshajileta yenyewe hivi. Kwa hiyo ndio kitu ambacho nilikuwa nakwambia muda ule wakati tunakata. Kwa hiyo tuenzetu kwenye pasi tukanyooshe hivi vipande vingine, nafikiri vinaeleweka. Turudi tena hapa tuendelee na kushona suruali yetu. Yes, tunaendelea. Tumeshamaliza kugundisha, tumeshagundisha. Hizi ni mifuko zetu ambazo tutatumia kutengeneza mifuko.
Tunazo mifuko ya nyuma hapa, tunazo mifuko ya mbele hapa.